Akijua mamlaka yake. Ndio maana wafalme wengi wa dunia ambao wanapigana vita wanasema, ninaogopa zaidi Ukristo, Mkristo ambaye anaomba anamlilia Mungu kuliko hata majeshi yakizunguka nchi. Kwa sababu mtu ambaye anaomba anamdisturb ufalme wa giza. Ndio maana kama mtu wa Mungu unakuwa hujijui vizuri, shetani anacheza na ufahamu wako. Unapoenda sehemu ya kazi unaanza kufanya maombi mazito, vita vinainuka. Na wengine wamefukuzwa mpaka kazi kwa sababu hawakujua mamlaka yao. Hawakujua mamlaka yao. Lakini kama mtu anakuja kuninyanyasa na Ukristo wangu, nitasimama, nitaenda kwa Bwana, nitasema Baba, ninamsambaratisha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Mfalme ambaye amekamata mahali hapa, ninaamuru kufa kwa jina la Yesu, na anakufa. Unapoenda sehemu yoyote unatamalaki. Hata kuwepo mwanadamu, Mungu anamwambia Musa, anasema hata kuwepo mwanadamu atakayeweza kusimama mbele yako akafanikiwa kama utanitii mimi. Hakuna mtu yote mwenye mwili aliyeumbwa na mwanamke ambaye anaweza kusimama mbele yako akakutisha. Ziwe falme, ziwe mamlaka. Tunaamini katika nguvu ya Yesu Kristo ambayo ina uwezo juu ya uchawi wa aina yote, juu ya mapepo ya aina yote, juu ya falme wote. Shetani akimwona Mkristo ambaye amemjua Yesu wake anakimbia. Ndio maana unakwenda sehemu, kama unajua mamlaka yako, unakamata ile sehemu na unatisha watu. Kwa sababu yeyote anayemwabudu shetani, kama umekuja wewe ambaye ni mwana wa Mungu, ina maana ataogopa, kwa sababu kuna nguvu inatembea ndani yako. Na kwa sababu kuna nguvu inatembea ndani mwako, unaweza kukamata sehemu ile. Ndio maana katika sehemu mbalimbali unapokuwa katika sehemu, unapokuwa katika maisha yako, jitahidi kuteka mamlaka. Unaingia katika ukumbi wa mikutano, makumbi ya kawaida ya dunia, kamata ile sehemu. Jina la Yesu, nachukua mamlaka sehemu hii. Shetani, piga magoti, huna mamlaka juu yangu. Waliotembea kwa kiburi walimjua Mungu wao, kwa sababu wanajua wana mamlaka kubwa kupita nguvu yote ya giza. Yesu Kristo ukitembea naye wewe ni mshindi na una mamlaka kubwa sana ya chochote. Hakuna kitu kitakacho kukutisha katika maisha yako. Ila kwa sababu watu wamekosa ufahamu na kwa sababu tunaishi na watu wa dunia, tunafika hatua tunaona kama tabia zao na namna zao za kuishi tunataka kufanana nao. Lakini wewe ni taifa teule la Mungu. Wewe ni kizazi tofauti. Wewe ni ufalme mtakatifu. Wewe ni uzao mtakatifu wa Mungu. Unatamalaki juu ya nchi, unatamalaki juu ya dunia kwa ajili ya kuteka maskani ya Mungu. Mungu amekupa mamlaka kubwa kwa ajili ya kuweza kumiliki. Kwa maana hiyo, kuwa Mkristo unasema uchawi hauna nguvu juu yangu.